Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Juma Lokole kaamua kuwajibu wale wote ambao wanakuwa wanawatukana Wasafi, wanamtukana Diamond kwa kuzani anamtumaga Juma Lokole afichue vitu vingi kupitia kipindi chake cha ICU kuhusu Harmonize.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Sasa ICU ikirusha kitu ambacho kinamhusu Harmonize au mtu yoyote ambaye tu hawana maelewano na upande wa Wasafi, basi wanakuwa wanahisi moja kwa moja taarifa hii shinikizo lake limetoka Wasafi, lakini kumbe kitu ambacho sicho, kwa sababu ICU bwana inahusiana na Maisha Magic Bongo
Sawa sawa. Wasafi. Okay.
DSTV huko.
Okay.
So Juma Lokole pamoja na wenzake wanarusha huko na sio Wasafi.
Na sio Wasafi TV.
Wanarusha huko kupitia king'amuzi cha DSTV. Hakipo jamani, hiki kipindi hakipo kwenye channel ya Wasafi.
Sawa sawa.
Sasa Juma Lokole bwana akawajibu sasa hao watu ambao wanahisi kwamba bwana hata siku ya jana kusema kwamba Harmonize anadaiwa kwenye kipindi chao cha ICU, watu wanakuwa wanawatukana sana Wasafi kwamba oh, mnataka kumshusha Monde lakini hamtaweza, mnataka kumshusha Harmonize lakini hamtaweza.
Wasafi. Shusha Harmonize. Sawa.
Harmonize kashawapiga gepu, Harmonize sijui ni nini.
Sawa sawa.
Sasa kuna huyu hapa kwanza ambaye Juma Lokole pia akaweza kumposti, ameweza pia kuzungumzia hilo swala. Kwa nini watu wanawataki Wasafi wakati hawahusiki na ICU?
Okay. Wakati hahusiki.
Anaitwa Madenge. Anasema nimepitia comment nyingi sana, wengi wenu mnakurupuka kama chafya. Mnasema Wasafi wanatumia nguvu kubwa kumchafua Harmonize. Kwani hicho kipindi ni cha Wasafi au kimeruka kwenye channel ya Wasafi? Then huyo mzee ni mjinga hadi ashikwa masikio aanze kuongea uongo. Anasema hapo anawaambia wasanii wenu kapangisha kwamba hapo anawaambia msanii wenu kapangisha kashindwa kulipa. Si kutwa mnajimwambafai Instagram, wana hela, wanamiliki vitu vya thamani. Anasema sasa wameumbuliwa Instagram kama ambavyo wanajimwambafai huku huku
Instagram.
Instagram.
Yameletwa huku Instagram kama wanavyotuonyesha huku Instagram kwamba wanafanya kitu fulani, inaonekana wana pesa, kumbe pesa haipo.
Hawana pesa. Anasema tatizo nyie mashabiki hamwezi elewa maisha ya Bongo, kwamba maisha ya wasanii wenu, in short, 80% ya wasanii Bongo wana hali ngumu sana. Usiona wanajimwambafai Instagram tu, hamna lolote.
Okay, possible, inawezekana kabisa, kwa sababu mtu anaweza kawa ukawa unaona hivi mpisikia anakuambia mpaka wanakosa umeme.
Yeah. Wabuku.
Usiku wanaomba tumesikia hata buku ninunue umeme ndugu yangu nimebanana. Habari zote ukiangalia ni labda sasa hivi kwa mfano serikali inaweka mkakati muziki yao sasa hivi kama muziki utakuwa unapigwa kwenye kituo cha radio, TV, wanalipwa pesa. Kwa hiyo hapo kidogo unaona kutakuwa na uafadhali.
Alafu pia huko sasa uone kwamba ndio itakuwa changamoto kusupport wasanii wachanga.
Yaani hapo ni kwamba ufanye kazi nzuri. Yaani ukifanya ngoma kali, ndio hapo maana yake muziki wetu unaenda kuwa bora zaidi. Kwa sababu mtu hatakuwa anapiga tu ngoma, kwa sababu kama nikipiga ngoma ya mtu na ilipia hela. Kwa hiyo itabidi sasa nipige ngoma ambayo inaeleweka, ngoma kali, ili iweze kuwa kama hata nalipa pesa basi nilipe kwa halali. Nilikuwa na juzi hapo kwa Sota alikuwa anasema kwamba sisi tulikuwa tunachukua asilimia 30 kwenye pesa kwenye hiyo ngoma ya msanii ambayo kwenye vitu ambayo inapiga kwenye radio, kwenye TV, kwenye sehemu yote, sisi asilimia yetu ni 30, msanii anakuwa anachukua asilimia 70. Hapo kidogo pesa inakuwepo. Kuna wasanii wengine unakuta ana jina kubwa sana Instagram lakini hata show hapigi. Unaona show hata ukiangalia YouTube wapi kwenye digital platform kuza ngoma zake zinaenda kidogo sana, yani speed yake ni ndogo mno, alafu unategemea anapataje hela.
Kweli.
Kwa hiyo unajikuta mtu anaishi Instagram unamuona ni star lakini maisha ambayo anaishi ni magumu.
Huyu hapa akaja akasema kwamba binafsi mimi naona madaktari wa ICU wako kazini jamani. Mbona wanawasemaga mastaa kibao tu na huwa hatuji kufight Instagram. Example leo wamemuongelea MC Gabi. Anasema mbona hatujamjadili. Anasema mengine twayakuza sie mashabiki tu. Kikubwa ni kupeleka tasnia yetu mbele bila chuki, kwamba bila chuki zisizokuwa na maana.
Mashabiki tunaongea sana hali ya kuwa hatujui hata wao personally kwamba wanawaziana nini katika maisha yao. Anasema ukute wana upendo haswa, lakini sisi mashabiki ndo kutwa kuwachafua. Juma Lokole akaja akasema tukutane wiki ijayo kwenye kipindi cha ICU, ndio mtanuna mtanuna mpaka mtanuna tena. Tupo kazini, si mnapenda umbea? Basi vumilieni wakiwafika, maana mimi kwamba kama mimi ninavyovumiliaga yakinifika shingoni.
Anabidi atulie. Kwa maana yake anawapa alert kwamba Ijumaa kutakuwa na mambo mazito zaidi. Na mtanuna zaidi. Juma Lokole anawapa dawa na dozi na waingia mdogo mdogo na bado.
Anasema wapenda umbea mpo,
Tayari sana. Na watu wanapenda umbea kwamba yeye mimi mtulia kama ninavyotuliaga mimi kipindi kile mnanicheka mara nimependwa na jini fresh nikatulia tu maisha yakaendelea.
wapenda umbea mpo. Wewe ingia sasa kwamba kazi iendelee baba. Huyu hapa mwingine anasema kwamba ila bongo bwana, unamdai mtu milioni 150, haujaenda mahakamani, unaenda kudai kwenye kipindi cha umbea. Nyumba mtu kahama toka Januari. Anasema leo tunataka mbuga kwamba leo tunakata mbuga za kumaliza mwaka. Anasema alikuwa wapi huyo mzee? Alafu kipindi chenu kwa nini hakibalance story upande mmoja tu? Kwa nini msiende upande mwingine?
Sasa yupo mhusika kama anaweza kumfuata mhusika, kama angekuwepo na mimi wangemfuata wakaenda kumuuliza, na huwa mara nyingi wanafanyaga hivyo, mara nyingi naonaga wanafanya hivyo.
Eti mtu unamdai milioni 150 unaacha kwenda mahakamani unashtaki kwenye kipindi cha umbea.
Hivi si yale makablasha si kama vile ameandaa kwa ajili ya kesi au niona vibaya.
Zile ni mikataba. Sema yule mzee lazima ufuate hatua. Kabla hujafika mahakamani lazima uanzie huku chini, kwa sababu anasema kwamba kesi kama za kulipa kodi na nini mwanzo zilikuwa zinamalizwa na kituo cha polisi huko. Ndio maana watu walikuwa wanasema nitakupeleka polisi mimi, lakini kwa sasa hivi kabla hujafika kule anzia huku kwanza. Kwa mwenyekiti, serikali za mitaa na nini na nini na vitu kama vile.
Serikali za mtaa
Sasa hawa wakishaona yule mtu arespond, basi ndo unaenda kule, lakini kesi lazima ianzie chini kwanza.
napiga hatua chini huku. Na hisi ndio mwanzo huo mzee anaanza kulifanya kazi hili swala.
Kwa labda pia kwa kutumia hivyo kipindi cha ICU Harmonize ataona, alafu huyu mzee kumbe bwana amefika mbali, kwa anamuai anampa.
Mbali sana kabisa.
Kwa sasa kwamba wewe unakurupuka tu kucomment ndo bongo wenyewe, na kwamba ndo ubongo wenyewe unaousemea. Kwa sasa kwamba maskini ndo wanawazaga kama wewe. Anasema na kuhangaika mahakamani. Anasema mwenye pesa apotezi muda wake kwenda mahakamani, anadai kistaarabu tu.
Yule mzee yuko understand kwanza.
You understand sana.
Yule msikiza tu anasema mzee mbona yuko makini sana huyu.
Alafu anamwaga ngera tu.
Anaongea Kiingereza tu.
Basi.